Wa Leza TV. Kama nilivyosema, website ni hii hapa, iko tayari sasa, lakini itabidi unifuate kwa makini sana katika video zote ambazo nazipost YouTube. Usiwe unapita link yoyote ambayo naipost ili uweze kupata nafasi ya kuelewa kile ambacho nakisema. Website ni hii hapa, unaweza kutype. Mimi yangu tayari inaonekana hapa kwenye screen, lakini una type IRCC, inafikia nakuja hii IRCC Migration Canada ama Canada Migration, na click hapo, afu inaandikwa Immigration, Refugee and Citizenship Canada. Yes, kuna some questions ambazo ziko hapo watu wanauliza, how do I contact IRCC Immigration Canada? What happened after IRCC approval? Can I check my immigration status online in Canada? Does IRCC work 24 hours? Maswali yako mengi sana pale yenye unaweza kuuliza, ni mengi sana lakini anyway, hiyo ni after umeshafanya, ushafungua akaunti yako na wewe ushaanza, lakini unatakiwa kucheck uangalie ni nini na nini ambayo hii application itakusaidia nayo. So vitu ziko mingi sana. How long will I take to process my application? Why can't I see my immigration case status online? Hizi ni maswali ambazo unaweza kuja kuelewa baadaye. So ndio maana nakwambia ni vizuri ustay tune hapa Leza TV niweze kukufundisha mengi zaidi. Application ndio hii yenyewe, na hii ndio sure bet ya kwamba kupitia simu yako ya mkononi na wewe unaweza kupata visa ya kwenda ama ya kuja Canada, maana mimi nazungumza na wewe nikiwa Canada. Make sure umefuatilia video zangu zote YouTube za Leza TV. Anyway, fuatilia video hii afu nitakuwa na kueleza maelezo mengine kadri tutakavyokuwa tunaendelea, maana hapa unapata visa ya kazi, visa ya shule, visit visa, hata pia unaweza kupata visa ya kuwa raia wa kudumu ama permanent resident wa Canada kupitia application hii ya IRCC Canada Migration ama IRCC Canada Migration kwa French. Acha tuendelee na video afu tuangalie nini nyingine kinafata. Thank you so much. Angalia video yangu mwanzo mwisho upate maelezo kamili. Kama una maswali usisite kuniandikia kupitia comment section. Tukiingia kwa undani zaidi sasa, kama nilivyosema, ziko njia nyingi sana watu wanafanya maombi ya kuja Canada, lakini kuna maombi mengine watu wanafanya yanaishia njiani, ama mwisho wa siku wanaliwa pesa, inakuwa hasara. Hii hapa ambayo naenda kukuambia unaweza kuitumia vizuri sana, na ukiitumia vizuri unaweza kosa hata kutumia pesa yoyote na ukaja bure bila kutumia gharama, lakini ukawa tu na deni labda ya mkopo wa ndege ambayo utakuja kuilipa ukishafika huku, maana process yote inaweza kuchukuliwa na IOM ambao ni moja kati ya mashirika ya kimataifa ya kusafirisha watu kote duniani, wanaoenda Marekani, wanaoenda Ulaya, wanaenda wapi, watu ambao wanaenda kufanya makazi ama wanaenda kupata uraia wa kudumu ambao zinaitwa permanent residence. Wale wanaenda kupitia IOM inakuwa rahisi sana, maana gharama zao za ndege zinakuwa zinalipiwa na serikali ya nchi ambayo wanaenda, lakini inakuwa kama mkopo ambao utalipa labda kwa kipindi cha miaka 3, miaka 4, miaka 5, itategemea na ukubwa wa mkopo ambao watakupatia. Lakini vile vile pia unaweza ukafanya pia application, baadhi ya watu ukafanya gharama zako we mwenyewe ukajigharamia, lakini yani ukajigharamia tiketi ya ndege, ukajigharamia zile vitu za medical, ukalipia hadi visa na vitu kama hivyo. Hiyo zinawezekana kwenye hii website ambayo naenda kukupatia sasa hivi. The same way unaweza kufanya pia ukafanya application, lakini kwa bahati nzuri ukakuwa sponsored. Kuna zile ambazo ni za private sponsored, yani kuna watu ambao wamekusponsor. Kwa mfano kama mimi niko huku naungana na watu wengine wawili watatu, tunasema tunataka kusponsor mtu, tunachukua kiasi fulani cha pesa tunakiweka kwenye serikali, tunakipatia serikali, tunasema kuna mtu wetu ako Afrika tunataka kumleta, ama mimi mwenyewe naweza kuwa niko na pesa inatosha, naipatia serikali, nasema nilikuwa nataka kuleta huyu ndugu yangu, naomba mnisaidie hivi na hivi. Yaani nikipitia kwa serikali inakuwa rahisi sana, kwa sababu mambo yako yatakuwa mepesi sana kwa wewe kuja, kwa sababu mahali mimi sitaweza. Mimi ile kitu nitafanya, ile pesa nitawahakikishia kwamba akifika hapa hata kufa na njaa, hata kosa sehemu ya kulala, mimi nitamsimamia.
Ndio nakabidhi pesa kwa serikali, kiasi fulani cha pesa, kama ni dola 3,000 ama 4,000 napatia serikali. Na pia inafanyika pia makanisa inaweza kufanya sponsorship, wanasponsor mtu, wanaunga kanisa nzima inasema tunataka kuleta watu fulani, familia, mtu mmoja, nini, kila kitu pia inawezekana kwa makanisa, ambavyo ni vitu ambavyo tutakuwa tunavizungumza kwa details. Ndio maana mtu kuniandikia inbox aniambie ni mjibu peke yake, naona kama atanichokesha. Nitajibu kila mtu peke yake sitaweza. Natengeneza video moja ambayo iko na majibu kwa kila mtu, na kama uko na swali lingine labda ambalo hujalielewa, unaniandikia kupitia comment section, maana pale kwenye comment section ndio mimi nitasoma tena ma comment afu niangalie, aha, swali zilikuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo katika video ambayo nitaifanya nazingatia maswali ambayo umeniuliza, unaona. Na wale ambao wanahusu kazi, unaweza kufanya application za kazi, ndio ukafanya tu application pale, maana wanauliza ni kazi gani umefanya, je, umesomea, kama ni security, kama ni kazi za mikono, skilled work, yani zile ambazo umesomea, non-skilled work ziko nyingi sana. Kwa mfano labda kufanya kazi kwenye mashamba, kufanya kazi kama ya kutengeneza barabara, kutoa snow kama kipindi hiki cha snow, unaona, na vitu kama hivyo. Kazi kama hizo za kukata nyama, yes. Unajua inabidi mtu aseme tu, awaambie ukweli. Maana mtu anaweza kudanganya na kwambia mimi niko kule, mimi nafanya kazi lakini mimi ni daktari. Kumbe sio daktari. Kuna kazi za ujenzi, kuna plumbers, yani plumber ndio wanaitwa le plombier, au watu wa kufunga funga mabomba nini, mfereji. Kuna watu wa electricity ambao wamesomea mambo ya umeme, ya stima, ya courant, ba electricien. Kwa hivyo makazi yako mengi. Hiyo sasa ni zile zenye umesomea, hizo ziko skilled. Na kama umetoka kule pia haujasoma lakini ungetaka kuisomea huku juu, mara nyingi unapata nchi kama ya Canada haichukui document nyingi sana za kutoka Afrika, lakini ukishafika huku wanajaribu kuangalia kama viwango vyenye umesoma viko sawa, na kama haviko sawa na kutuma tena, wanakuambia nenda uongeze. Wanataka usome huku upate at least ka certificate kadogo ka huko. Kama nilivyosema kwa video ya mwanzoni kwamba hata lugha unaweza kuja unaongea Kifaransa vizuri ama Kiingereza vizuri, lakini bado wakakutuma kwenda kusoma, especially kama umekuja na hii program ya serikali ambayo nataka kukuambia. Na program yenyewe inaitwa IRCC kwa Kifaransa, ama kwa Kiingereza ni IRCC, yani IRCC. Unaandika tu hivyo, unaandika www.ircc Canada, utafika unaona Migration Canada kwa Google pale. Ukiona sasa itakuletea kila kitu, itakwambia kwanza usign in, labda ufungue account na vitu kama hivyo. Nimejaribu kuambia haraka kwa sababu kila mtu ananiambia mbona hujaisema, mbona hujaisema kwenye ile video imepita. Sasa hivi nimekwambia inaitwa IRCC ama ERCC. Unaweza kuwa labda unajaribu kuitafuta kwa simu yako, lakini ni kwenda tu kwa Google then unaandika hivyo ERCC itakuja, lakini ikikuja iko na mambo mengi sana ambayo unatakiwa pia uyajue. Maana kukuja tu kwa simu unaweza fanya ma application zako ukafika mahali ukaanza kuchanganyikiwa, hautaelewa wapi pa kwenda tena, wapi pa kutokea, wapi pa kuingilia. Lakini mwisho wa siku ukipata muongozo ya mtu mwenye tayari anajua, inakuwa rahisi sana wewe kuweza kufanya mambo yako kuwa mazuri zaidi, unaona, na kuweza kupata application na kuweza kupata pia visa approval. So pale watakuuliza kama we ni mkimbizi, unasema kama we ni mwanafunzi, kama uko na passport, kama hauna, kama ni visiting visa. Maana hapo ndio visa zote za kuja Canada zinatokea. Unapata kwa wale ambao ni wakimbizi, wao hiyo department ya refugee hawana maswali mengi sana. Wao wanauliza tu kitambulisho cha ukimbizi, kama wako nacho wanakiweka. Kwa yeye ambaye hauna kitambulisho cha ukimbizi, labda uko na passport, pia utaulizwa passport. Afu ukishafungua akaunti yako, na hapo hapo kwenye application, hapo hapo kwenye hiyo website unaweza kuwa unafuatilia kesi yako gisi hii inaendelea inaendelea inaendelea. Kuna mpaka namba za simu ambazo ni za headquarter ya Ottawa, ambapo ndio kuna makao makuu, maana Ottawa ndio capital city ya Canada. So from there unaweza kuandikia kupitia email zao, watakupatia email address ambazo mimi pia nitakuja kuwapatia siku zenye ziko za usoni. Nitakupatia hizo email address zote ambazo unaweza kuandikia, unaweza kufuatilia. Afu sasa ukisha kufanya zile application kwenye simu kwa hii IRCC moja kwa moja itakusaidia kuweza kuelewa mambo zaidi, na ni wewe utachagua ni wapi ambapo unataka kufanya application. Maswali yanakuaga mengi sana, watu wanauliza ni nani anaweza kuifanya. Inaitwa IRCC, yani Immigration, Refugee and Citizenship Canada, ndio imeandikwa kwa abbreviation ama kwa kifupi IRCC, yani Immigration, Refugees and Citizenship Canada. Hii ndio njia rahisi sana ambayo watu wengi wanatumia kuja huku, lakini hawataki kuambia wenzao. Na unaweza kuja kama mkimbizi ambaye umepata shida kwa nchi yako ukakimbilia kwa nchi nyingine. Unaweza kuomba hifadhi ambao wanaitwa asylum seeker, yani ni mtu ambaye hajakuwa mkimbizi lakini unafika hapa, kwa mfano umekuja na visiting visa ama umekuja na hii student visa, umekuja kusoma, ama umekuja tu labda na work visa kama ni kazi umekuja na kufanya huku. Unaona, ukishafika huku ukaona labda mambo yamekuwa mazito na hutaki kurudia. Unajua tu watu wengi wanakuwa na sababu zao ambazo huwa zinawafanya hivyo. Wanafika huku wanasema, ah, no bwana, nishafurahia maisha ya huku, mimi nataka kupiga kazi. Sasa unaweza kufanya kitu ambacho kinaitwa asylum seeker ukiwa huku, maana kuna hizo program zote hapo ambazo ukishafungua hiyo IRCC itakuletea. Kama hapa tukiangalia, mimi nishafungua, inasema kuna mwanzo my application, kuna visit visa, apply for a visit visa, for electronic travel authorization, ETA. Unaona kuna immigration hapo, kuna work, kuna study, kuna citizenship, kuna resettling in Canada, kuna permanent resident card and status, kuna Canadians pia, hata Canadians pia wanaitumia hii application. Kuna hii website ama yes, kuna refugee and asylum seeker, kuna inadmissibility enforcement and violations, hiyo sielewi ni nini. Kuna hii immigration fraud and scam. So pia kila kitu unaweza kuripoti hapa hizo kapete, labda kwa njia moja ama nyingine, kama ulikuwa scammed na watu yote, labda kuna institution yote ambayo imeweza kukuscam. Hii ni program ya government ya Canada, sio program ya mtu, sio kampuni za wale watu wanafungua wanakwambia, oh, tufanyie hivi, utatuma pesa sijui kiasi fulani hivi na hivi na hivi. Na imagine mimi nakwambia hii kitu free of charge, lakini mimi ili niambiwe nikiwa bado niko Afrika nililipa mtu $500 kuniambia tu. Lakini wewe nikikwambia ucomment tu pale kwa comment section, unaona ni vigumu, unaona ah, si mimi namjua. Comment yako inanisaidia mimi kwenye hii YouTube channel, kama hujui. Comment tu inanisaidia sana, kulike inanisaidia, kushare inanisaidia. Kwa hivyo the only support na wewe unaweza kunirudishia kwa kile ambacho mimi nakifanya ni kuhakikisha umecomment chochote pale. Kama uko na swali niulizie tu pale kwa comment. Bro, nilikuwa nataka kujua hivi na hivi na hivi, nitakuja niangalie, nisome, afu nikishasoma baadaye nitafanya video na nitasema, sitakutaja jina labda kama hautaki, lakini nitasema niliona swali inasema hivi na hivi na hivi na majibu yake ni haya katika video ambayo itafuata. Lakini pia mimi sitaacha kukuonesha mitaa, mimi nitatembea sana, maana kazi yangu ni kuvlog. Nitawaonyesha huku nje. Ni vile nilikuwa nafanya vlog, lakini maswali inakuwa mengi kutoka kwa watu. Nikiwa nafanya vlog watu walikuwa wananiuliza, naambia bro, tunaona ushatoka, ushaenda, wewe ulifanyaje ndio wewe ukafika huko, usitupatie na sisi mchongo. Sasa mchongo mzima ndio huu. Nishakwambia ya kuwa na wewe unaweza, lakini ujanja ndio hii hapa IRCC ama E, yani kwa Kiingereza ni IRCC, lakini kwa Kifaransa ni IRCC. IRCC. Ya, najaribu kumix hizi Kifaransa na Kiingereza. IRCC ama IRCC kwa Kifaransa. Unaandika kwa Google itakuletea labda kwa lugha ambayo unaelewa. Kama simu yako kwa Kifaransa itakuletea program ya Kifaransa. Kama simu yako iko kwa English itakuletea program ya English. Then utasoma, afu wewe mwenyewe utaamua ni visa gani ungetaka kupata, kama ni ya kazi, kama ni ya masomo, kama we ni mkimbizi pia unaweza kugusa pale kwa wakimbizi ambapo inaandikwa refugee and asylum seekers hivyo. Afu cha kupendeza ni kwamba unaweza kutafuta kazi pale. Kuna kazi ambazo ziko na high demand. Unaweza kwenda pale kwa kazi, kwa bahati nzuri ukapata kuna sponsors already wanatafuta mtu kutoka abroad, ambazo wanasema ni watu wanafanya kazi kutoka nje. Kuna zingine zinaitwa talent beyond borders. Yaani unaweza pata kupatana na mtu pale ambaye anatafuta mtu kutoka Afrika ama kutoka mbali mwenye atakuja kufanya kazi yake. Sasa huyo mtu, huyo tajiri akakusponsor kila kitu. Akakwambia tu wewe nenda, unapigiwa hata simu ukiwa kule Afrika, wanakwambia hey, hii ni embassy ya Canada ama ni ya ofisi High Commissioner ya Canada, tunakutafuta hivi na hivi na hivi, unajua na mtu fulani, kuja siku fulani na madokumenti zako, umepewa appointment kwa sababu tu umefanya application zako vizuri. Kwa hivyo kwa kifupi ni hayo, lakini zingatia pia Canada iko na province nyingi sana. Utakapofanya pale application watakuuliza unataka kwenda katika province gani. So make sure pia the province ambayo utaichagua ikuwe ni province ambayo itakuruhusu na hakuna watu wengi sana kule. Nimewaambia mzingatie sana upande wa wasema Kifaransa, wala usiogope kwa sababu haujui Kifaransa. Ukifika huku unasoma na unalipwa, unasoma Kifaransa lakini unalipwa dola 1500 kwa mwezi, 1400, 1500 kwa mwezi ukiwa unasoma Kifaransa hata kama haujui. Kwa hivyo mtu asikwambia sema wewe hujasoma hauwezi kwenda Canada. Hakuna mahali ambapo wanaangalia kiwango cha elimu ya mtu, especially kwenye hii program ya IRCC ama ERCC. Hawaangalii viwango, especially labda ita depend na wewe mwenyewe unataka aje. Unaona, kama unataka kuomba ya masomo watakupatia ya masomo. Unaona, kama unataka labda kazi yenye umesomea. Kama hautaki hiyo, unaenda kutaka ile non skilled work, yani zile ambazo haujasomea pia ziko. Lakini ukitaka pia kusoma, kuja kusoma, kuna visa za masomo pale. Visa za masomo nazo ziko na gharama yake, kwa sababu kuna kiwango fulani ambacho unaweza watakwambia wewe ndio ulipe hiyo pesa ya mpaka ya kuja Canada. Je, uko na pesa ya kutosha ya kulipia masomo? Although wanafunzi huku wanasoma na wanafanya kazi kwa sababu wanaamini ya kuwa wako pia na matumizi yao ya pesa wanahitaji, lazima wafanye kazi, lakini kufika huku lazima utatoa pesa. Lakini vitu ambazo zinaweza kukusaidia ni hizo za kazi, kama unataka kuja kufanya kazi, lakini pia kama we ni mkimbizi ama labda unahisi maisha yako yako hatarini, hata kama ni ndani ya nchi yako, kwa sababu kuna watu pia wako ndani ya nchi lakini wanatafuta tafuta na serikali, wanatafutwa na watu ambao labda wanaweza kuweka maisha yako hatarini. Pia hiyo inawezekana kuweza kuomba, na hiyo utakuwa full sponsored aidha na serikali ama na private sponsors, maana wote wako. Kama una maswali, kuna kitu ambacho hujakielewa, niandikie kupitia comment section, sio inbox yangu, sio kwa WhatsApp eti kwa sababu kuna namba yangu. Hapana, haimaanishi wewe nimetuma link umesoma tu caption ama title ya video ukasema ah, sawa, acha niende nimwandikie, si ni rafiki yangu, sitakujibu. Hiyo sikudanganyi. Angalia video mwanzo mwisho, kama hivi hapa tuko mwisho wa video, alafu ukishaona niandikie chochote ambacho unataka nikuandikie hapo chini, nikwambie kwa comment section, nitasoma na mimi nitafanya video next, na kila video ambayo nitafanya itakuwa imebeba majibu ya kila mtu mwenyewe ameniandikia kupitia comment section. Alafu pia kama unapenda wenzako vile mimi nimefanya, ni maana ni upendo, una share, una partage, una share link pia kwa magroup za WhatsApp kila mahali, mwingine pia ajue, labda bahati yako sio yake, wewe unaweza kosa kukuja, mwenzako akakuja naye mwisho wa siku akakufanyia, akakutumia, akakurushia kamba naye akakuleta. Kwa hivyo ni upendo. Kama vile mimi niko hapa saa hizi, kuna mtu alinipatia ujanja nikafika huko, na cha kufurahisha mimi nimekuja na familia yangu. Nadhani mmeona hata watoto wakipita pita nyuma ya kamera, yaani nimekuja na familia yangu mimi hapa, mtu nne tuko hapa, mimi, mke wangu pamoja na watoto wangu, unaona. Na nikikwambia mimi vile nimekuja hautaamini, kwa sababu yangu ilikuwa full sponsored.
Tuachie hapo kwa leo. Kama uko na maswali niandikie kupitia comment section, nitakujibu. Asante sana. Watu wangu wa nguvu wa Leza TV. Sasa hii hapa ni kile ambacho nilikuwa nakwambia kwamba kuna website ambayo unaweza kuitumia kupata visa ya kuja Canada kutumia tu simu yako na ukaweka maombi yako kwenye simu yako. Utaenda hapa mahali ambapo kuna Google ya simu yako, unaandika IRCC, inafika inakuja hapo kama unavyoiona IRCC Canada Migration, unachukua hapo hivyo. Kisha katika hapo sasa kuna baadhi ya maswali ambayo wanauliza kwa lugha ya Kiingereza, kama hapa wanaandika how do I contact IRCC Migration Canada. Majibu utaklik hapo, kuna majibu yanaweza kufunguka hapa ambayo yatakusaidia. Utarudi nyuma kidogo, kuna swali nyingine, what happens after IRCC approval. Pia una click hapo, kuna baadhi ya majibu ambayo utayapata hapo, unafunga hiyo. Kuna does IRCC work in 24 hours, majibu yako. Can I check my immigration status online in Canada, zote ziko hapo. Can I directly to ICC office, oh, can I go directly to ICC, IRCC office, swali iko hapo. How do I send a message to IRCC, ziko hapo zote. How long does it take to hear back from IRCC, zote ziko hapo. What is the next step after immigration approval? How long can you stay out of Canada if you are a permanent resident? Kwa hivyo hii application ya ama hii website ambayo ni ya serikali ya Canada ya IRCC Canada Migration ama IRCC Canada Migration itakusaidia kupata kile ambacho unakitaka. Ukiifungua itakuonyesha vitu vingi sana na sorry for that, yeah, let me just get it. Yes, itakuonyesha baadhi ya visa ambazo zinahitajika. Kuna hizi application visa, kuna visit visa, migration, work, study, citizenship, settling in Canada, permanent resident card na vitu kama vingine. Anyway, kabla hatujafikia huku, maana kunahitajika maelezo mengi sana ili uweze kufanikisha huu mpango, inabidi unisikilize kwa makini sana katika kila video ambayo nitakuwa naiposti. Endelea kufuatilia video kwanza hizi hapa za Leza TV, afu utaelewa mengi zaidi. Hii nimeifanya kama intro ya kukuonyesha kwa application yenyewe ndio iko hapa, lakini unaweza kufanya wewe mwenyewe usifaulu, lakini kwa kunisikiliza ukapata nafasi ya kufaulu zaidi. Fuatilia video yangu mwanzo hadi mwisho, itakupatia maelezo ya kutosha.